Mtazamaji, hii ni BMTV Tanzania ikikutangazia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Irene Mpatwa. Basi na leo tumepata fursa ya kuja kukuonyesha ujenzi unaoendelea, ujenzi wa flyover hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Kumbuka hii ni flyover ya pili baada ya flyover ya Mfugale pale Tazara kukamilika na kuanza kufanya kazi. Basi na ujenzi unaendelea kwa ajili ya flyover ya pili hapa Ubungo. Kama unavyoona kazi inaendelea vyema kabisa na mchakato ukiwa ni mzima kuhakikisha flyover inakamilika na kuanza kufanya kazi. Tuwapongeze uongozi huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitu vizuri ambavyo wanaendelea kuvifanya, kama tunavyoona standard gauge ambayo pia itaendelea kukamilika na kuanza kutumika, lakini kuna daraja pia mengi ambayo yamejengwa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko vizuri na kile ambacho tumepanga kukifanya tunaenda kufanikiwa. Nikukumbushe tu basi ni mifululizo ya vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tunakuonyesha na kukuletea nia na madhumuni kukujuza nini kinaendelea kwenye nchi yako, nchi hii ya Tanzania. Mtazamaji, basi nikukumbushe pia tuko kwenye mitandao ya kijamii, tuko Facebook, tuko Twitter pamoja na Instagram kwa jina la BMTV Tanzania, lakini vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube channel tunapatikana kwa jina la BMTV Tanzania kwa vingi vizuri ambavyo tunakuandalia. Karibu sana. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ama hakika umeona ujenzi unavyoendelea wa flyingover hapa Ubungo, ikiwa basi ni ujenzi wa pili baada ya flyover ya Mfugale pale Tazara kukamilika na kuanza kufanya kazi. Basi tuendelea kuipongeza uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi njema na nzuri kabisa ambazo zinaendelea kufanyika, tukiwa tunaona vitu mbalimbali vikimalizika na kufanyika na kufanya kazi vizuri kabisa. Mtazamaji, nikusihi tu basi uendelee kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu kwa jina la BMTV Tanzania, lakini vile vile tunapatikana kwenye Instagram, tunapatikana Twitter pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo la BMTV Tanzania. Usikae mbali, kuna vingi vizuri vinakuja. Mimi ni Irene Mpatwa, nikutakie wakati mzuri.